Naona mama amefurahi sana Amazing Grace, wimbo wake.
Sana sana sana.
Naomba tupigie makofi baba. Basi kabla hatujafunga, kwa niaba ya baba paroko, kaimu paroko pia ambaye ana shughuli nyingine, napenda sana kuwapongeza kwa kazi nzuri.
Huu ndio wimbo alikuwa kanisani siku Amazing Grace.
Nimesema ni mwaka wa tatu, wa pili.
Tatu.
Kwa kweli mmefanya juhudi kubwa sana na naona mnaendelea kupiga hatua.
Sana. Sana.
Hata Jugo Media walianza hivi hivi. Sasa hivi wako international. Kwa hiyo mimi ni sala yangu na ni ndoto yangu kwamba pamoja na magumu ambayo huwa tunakutana nayo kwenye vikundi kama hivi, lakini mfikie mahali sio tumpige hapa, mwende South Africa, mwende Vatican kule.
Vatican.
Hiyo ndio ndoto yangu kwamba mwalikwe katika tamasha za kimataifa. Na pia
Samahani Father, labda nikwambie kitu kimoja. Nilienda Vatican last year, nikakuta kuna the tenor, Black Tenors kama hawa kutoka Ghana. Walienda kuvisit pale Vatican na walifanya concert kama hii.
Okay.
Watu walicontribute, watu walifurahi sana kuona the black, yani Africa kuna Black Tenors ambao wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ni vizuri pia nao siku moja tukawachangia nao wakaenda huko.
Hiyo ndio ndoto yangu pia, kuwaombea.
Mimi nitakuwa kamati ya ufundi.
Na hii mbegu ambayo
Na kwa kuwa mama yuko BOT basi hela zipo.
mmeisia siku ya leo kwa ajili ya mavuno, Mwenyezi Mungu aibariki maradufu ili kuweza kuimarisha kikundi chetu. Nitamwomba Baba Paroko akikubali niwe consultant
Sawa.
katika masuala ya mawasiliano. Hata Jugo Media walianza hivi hivi ikawa kama consultant. Sio kwamba kwa nguvu zangu mimi, isipokuwa kutokana na rasilimali zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia ili muweze kupiga hatua kubwa zaidi. Sio tunapiga tu hapa, siku moja muende nchi za nje. Hiyo ndio ndoto yangu. Basi naomba tuwapongeze tena. Basi tusimame. Pia wameniambia japo hatujaona miwani za white, hata tutazibariki hapa hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya kipaji cha uimbaji na uinjilishaji. Tunakuomba Ee Mungu Mwenyezi, ili tamasha iweze kuwa ni mbegu, iweze kuota na iweze kuzaa matunda zaidi kadri ya mpango wako. Tunakuomba pia utubariki sisi na mapato tutakayotumia tuweze kupata kutumikia vyema. Kwa jina la Baba.